Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, anawish kukutana na Wema Sepetu. Huenda ulishawahi kuishi kukutana na Harmonize au Harmonize ku appreciate unachokifanya. Is it?
Na
Yaani Harmonize ulishawishi labda siku moja kukutana naye, kukaa naye, kupiga naye story, si ndio?
mzee si tupige story unajua na story nyingi. Acha tu.
Okay. Uliona alivyokupost Harmonize?
Ya, nilipigiwa simu, baada ya kupigiwa simu nikaambiwa kuna hiki na hiki na hiki. Kwa nikawa ni kama nimestaajabu, unajua ile. Basi sikuwa na namna uongo zambi, nikacheki, nikaangalia, nikaona kweli kaposti, kaandika alichoandika na nini. Kasema fresh na noma. Yeah.
Okay, na umemfollow Harmonize.
Kumfollow sijamfollow.
Kuna account ambayo ina jina lako ilionyesha kupost, ni ya kwako au si yako? Kuna account inayotumia jina lako ilionyesha yani imekubali kile ambacho Harmonize alichokiposti pale.
Kwenye account yangu. Inawezekana.
Kwa ni wewe au si wewe?
Account yangu sinaimiliki mwenyewe.
Kwa ni wewe ndo uliandika. Unakubali asilimia ngapi kwa kile ambacho alikiposti Harmonize kuhusu wewe na yule mwenzako?
Siwezi kuipa asilimia yoyote ile kwa sababu unajua ni nini? Sisi ni binadamu mzee. Unajua kuna mwingine anakuchekea usoni ila moyoni hujua ana nini, umeelewa? Au siwezi kujua kwamba yeye hata mimi kipindi anaandika aliandika akiwa na mood gani au na vibe gani au kwa lengo lipi, umeelewa? Kwa hiyo siwezi kuizungumzia sana yani.
Hujatamani kumtafuta kumwambia unashukuru kwa ule ujumbe wake, maybe umekupa moyo?
Hapana, kwa sababu gani unajua? Mimi sina ukaribu, hiyo inafahamikaga, sina ukaribu na sina ukaribu na hata sina mawasiliano nao, umeelewa? So kwa hiyo yani kutokana na hizo situation, yeye kama alipost kupitia mtandao wa kijamii na mimi nikapost kupitia mtandao wa kijamii, kwa hiyo tumekutana huko huko duniani.
Utamani kwenda kukutana naye live?
Eh?
Live vipi?
Si tumekutana duniani huko huko.
Ila akikualika utaenda.
Kunalika wapi?
Mkutane.
Siwezi kuisemea, labda atamke mwenyewe afu ndo baada hapo na mimi kwa kipindi hicho sijajua nitakuwa mazingira gani. Kwa hiyo siwezi mpaka itamke afu nitajua ikiwa nitakuwa kwenye mazingira gani, nitakuwa na mimi kwenye yani situation gani, so nahisi kila kitu kitakuwa sawa au tapishana hivyo. So najua inawezekana nicheke mimi niko mbali, niko hata kwa Madiba mzee hivyo.
Una mpango kwenda kwa Madiba?
Mbona Luka mzee?
Acha, umeshasafiri kama mara ngapi kwenda South Africa?
Mara mbili tu, mara mbili tu.
Okay. Na umemwona huyo Hamorapa Hamo Junior mwingine? Yule ambaye mmepostiwa wote pale.
Ndio mara yangu ya kwanza kuona pale pale.
Je, unatamani siku moja ukutane naye?
Siwezi. Sijui.
Unahisi amekuja kuchukua nyota yako?
Hawezi, nyota yangu kubwa mno we. Hii nyota hii Mungu mwenyewe kanibariki na Mungu naomba nijalie iwepo zaidi ya hapa.
Okay. Kwa nini sasa hivi huna kiki kama zile zilivyokuwa zamani? Zile attention zako za Hamorapa, hichi Hamorapa, hichi Hamorapa.
Mimi sidhani kama sina kiki. Bado na kiki mzee. Mpaka hapa tunapoongea bado na kiki. Wewe bila kiki huwezi kunitafutaga. Kwa hiyo bado na kiki na Hamorapa ni yule yule.
Okay.
Sema tu kuna situation unajua sometimes unajua nini? Ukishajitangaza sana mjini hapa.
Kwa unaenda vijijini.
Kuna watu wanakumisi mikoani na nini, wanatamani hata kuone uso kwa uso. Unajua ile kuna unapata dili nyingi nyingi, inabidi upige ruti nje ya nchi nini tena watu wanakuwa Tanzania kuna mtu fulani hivi na hivi wanaishi wakuone pia, kwa unakuta zile ruti zinakuwa ni nyingi, kwa hiyo lazima watembelee, wape hai na nini fresh. Ndio maana
Ushazunguka mikoa mingapi?
mikoa ambayo nimezunguka sijaihesabu lakini mingi.
Zaidi ya 10.
Yeah.
Okay. Sawa, kuna huyu mwanamke tumemwona anaitwa Dija. Tumeona kama una mind kuhusu yeye, lakini tuliona picha zikisambaa huko na mwanamke mzuri hivi mdada ana jina kama Hadija. Ni issue ikoje hiyo?
Ile ni movie mzee, Fumisi. Ile ni movie.
Movie. Movie yako na yeye yumo ndani.
Yule yumo ndani afu pia alikuwa kama mpiga makeup.
Sasa mbona kama sasa hivi unaonekana kama una complain hivi, lakini picha tayari hata wewe mwenyewe ni mmoja wa watu ambao ulikuwa kama unazisambaza.
Mzee, hapo tena hapo.
Ushakuona kwenye peji yangu?
Na kwenye page yako hatujaziona.
Eh?
Hatujaziona kwenye page yako.
Sasa na umehakikisha vipi kwamba mimi ninazisambaza?
Okay, so wewe kumbe ulikuwa unazisambaza.
Mzee, mimi baada ya kwanza kuona tu kama hata nusu saa haijapita, kuna mtu ananicheki, mwanangu mmoja hivi yuko pale Mwenge pale. Anipigia simu. Kwa siku ilikuja namba ngeni haina jina. Nani? Bi fulani hapa mwanao. Nikamkumbuka. Ndo akaniambia nakuona huko hivi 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 page fulani ingia. Kwanza nikashtuka. Nini unaongelea mada gani basi sielewi. Naona hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mbona hamna hicho kitu? Ingia page fulani. Ni kweli nikaingia nikakuta, nilivyokuta mi pale pale nikampigia muhusika wa ile movie mzee.
Ukazikuta.
Kwa sababu ni kama nilivyokuambia ni movie.
Ulilipwa kwenye movie, si ndio?
Mzee nilipo hela mzuri tu. Unaona? Nikampigia muhusika wa ile movie. Unaona? Nikamwambia kuna hiki na hiki na hiki ndani ya nusu saa kishapanda Instagram inakuwaje afu sielewi. Unaona? Yeye mwenyewe akashtuka yule mhusika. Baada ya hapo mimi nikamwambiaje? Nikamwambia sikia basi. Hiyo ni movie. Afu kama ni movie inakuwaje sasa mtu anahusisha mahusiano ndani yake? Yaani caption inaonyesha ni mahusiano, umeelewa? Afu ikiwa ni movie, afu hivyo vitu ujue ni hatari mzee, si tunaangaliwa na watu wengi. Kuna TCRA unajua, kuna BASATA mzee, tunawaheshimu, umeelewa? Tunahitaji siku moja na sisi tukutane na hata wakubwa wa nchi, tukae meza moja mzee.
Watamani kukutana na watu wakubwa wewe.
Eh?
Kama nani? Kama nani?
Mheshimiwa Rais, mawaziri wetu hao.
Rais. Ukikutana na rais utamwambia nini?
Rais. Kwa sasa hivi hapa nikikutana nao. Unajua nikikutana nao ni sema ni mimi nihisi mja mwingine vitu vingine vinakujaga tu, ukikutana mtu hapo hapo vinakujia hapo hapo muda mwingine.
Hauja plan sasa una wish kukutana naye, labda mwingine ana plan kukutana na rais, nitamwambia kuna hili na hili na hili. Wewe ulisha kuplan lipi?
Sikia, point nikikutana na rais. Nitampa hongera kwanza. Kwanza ni unajua kwa sababu natamani kukutana nao. Kwa nitaona kama ndoto kukutana nao na pia nitampa hongera. Unaona? Nitampa hongera kwa kazi ambayo anaifanya. Kwa sababu gani unajua ni nini? Mimi naweza kusema nampa pongezi ukiangalia sasa hivi situation ya nchi yetu hii, unaona? Na vitu ambavyo amevifanya vikubwa ambavyo vinaonekana ni vingi sana hata huwezi kuvihesabu.
Okay, sawa. Tofauti na hilo hapo, umefukuzwa kwenye management yako ile ya zamani.
Mimi sijafukuzwa kwenye management ya zamani.
Nini kimetokea?
Kitu ambacho kimetokea siwezi kuzungumzia sana kwa sababu pia ni story ndefu, ila in short tu kwamba kuna mazingira tu hivi, yani mazingira fulani kama mapicha picha hivi alikuwa yapo ndani yake, umeelewa?
Management ilikuwa ikutaki.
Mzee, hapana. Sio management.
Uliitia management ya hasara.
Hapana mzee, sijaitia management ya hasara.
Ukurudisha fedha ambayo management iliwekeza kwako.
Mzee, yani siwezi jua, sijui kama sikurudisha au nilirudisha.
Ulikosana na meneja wako.
Meneja yangu mimi sijakosana nao. Sijakosana nao yani.
Okay. Sawa, bana, ipokee hii hapa tu kwanza kutoka kwa Hamorapa. Amezungumza kuhusiana na management, masuala ya Wema, kamchora tattoo Wema. Ana tattoo nyingi kasema na zinazidi milioni. Lakini pia na hamu ya kukutana na rais. Hayo ni baadhi tu ameyazungumza leo, lakini na imani atakuja kutuhadisia zaidi kuhusiana na management, kuondoka na mbishe nyinginezo kuhusiana na mziki wake. Aidha na ngoma mpya hiyo movie na vitu vinginevyo. Hii nipokea kwanza, lakini next time utaipokea nyingine. Mimi ninayezungumza ninaitwa Vido. Ukiweka X inakuwa Vidoxi. Ukiniita Vido Vidoxi inakuwa ni salute sana. Hamorapa waambie kimwisho mwisho.
Kimwisho mwisho, Hamorapa kiboko mabisho mjini nanuka kama vile choo.
Salute sana bwana.